Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Wanasema kodi imeongezwa, kwa mfano kwenye mambo ya kutoa fedha si nini, usiogope. Bajeti yetu haipangwi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bajeti yetu anaipanga Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeah. Ondoka uende kuangaza, maana nuru ya Bwana imekuzukia. Hakuna yoyote anaweza kutikisa uchumi wa mtu wa Mungu. Hakuna. Hakuna. Ni hofu tu ya wanadamu. Ni hofu tu. Hela ni ile ile tu. Hata akichukua itarudi kwangu. Si mzungu ni ule ule tu. Wakichukua wanapeleka wapi? Wanatofukia. Si inarudi. Si hofu tu. Hofu, hela inaenda wapi? Sio anachukua. Wanaenda kununua madawa. Kujenga barabara. Si wanajenga, si inarudi kule kule tu. Ile inachelewaga. Hofu tu. Ila na wao wajue kwamba ukiita kodi unapunguza ukali wa maneno. Sasa umechukua hela yangu kununua dawa, sasa ununue, maana hela sio ya kwako. Ukisema kodi kama unajihalalishia kama ya kwako, sio ya kwako. Umechukua hela, sio kodi, hela. Ukanunue dawa kweli kweli. Usiponunua dawa itakutokea puani. Alisema Magufuli, utatapika. Sio umechukua hela kwenye miamala? Wamesasa barabara wakajenga. Kama watajenga barabara ambazo wameahidi, wamechukua hela zetu kwenye simu, watatapika. John alisema utatapika. Utatapika hela za wanyonge. Mzimu wa John utakushughulikia. Mzimu wa John utakushughulikia. Kwamba mlichukua fedha za wanyonge, mkawaahidi barabara, mkawa mnaendea Ulaya kwenye maziara ya mawaziri na marais. Hamkujenga barabara. Mliongeza ziara za kwenda Ulaya za makamishna wa serikali, makatibu wakuu wa serikali na mawaziri. Na mkawa mnanunulia zile wanasema makochi kila mwaka. Mkaongeza bei ya chai ya mawaziri. Niliacha bei ya chai ya mawaziri 100. Je, mkasema waziri chai kwa siku 3000. Bajeti za zile furniture za mawazara zilikuwa kubwa, mkujenga barabara. Mliongeza ziara za Ulaya na posho, mkaipana posho hela za wanyonge. Mtatapika. Mtatapika. Mzimu wa John utawatapisha. Mkitaka mzimu wa John uwabariki, chukueni miamala mkajenge barabara. Chukueni miamala mpeleke madawa. Chukueni miamala jengeni zahanati. Chukueni barabara walipeni watoto shule bure. Hapo mambo mswano. Mambo mswano. Hata unalalamika hao yamechukua nyingi, nyinyi ndio hata fungu la 10 mtoaji. Sasa nimekutana na serikali, imewalazimisha mtatoa fungu la 10. Maana ni zaka ya serikali. Oh, unataka nini sasa? Kodi kubwa, nani kujengea nyumba? Nani kujengea barabara? Wewe una akili? Hii ndio ya Kiafrika. Waafrika ni wapumbavu. Ndio hata makanisa wanaenda bila sadaka sababu ya ujinga. Ni upumbavu. Unaposikia mzungu ametoa msaada Afrika, ni kodi za watu wake. Marekani ametoa hela za madawa ya ukimwi huko Afrika, ya malaria, ni kodi za watu wake. Nani wajengee barabara? Mnahitaji barabara kujenga mtaki. Wamekata miamala mingi. Mimi nasema tena waongeze. Ndio. Tena waongeze. Tena naambia Mwigulu, hawa hata kanisani watusumbuaga hao.
Wanafurahia tu baraka baraka, waambie tu wazaka. Sasa nafuu mwenzangu, na sheria za nchi umewatungia sheria, kama utoi mahakamani. Toeni sadaka jamani, tujenge kanisa, mtapata magari. Oh, haleluya haleluya. Sadaka ni roho ya Afrika pumbavu. Maendeleo yote huletwa na kodi. La maana tu wanaotoza kodi wawe waaminifu, wasidokoe, wasidokoe. Wakidokoa watazitapika kwa jina la mzimu wa John Magufuli. Ha, mzee Upako, kuna mizimu tena pote ambali watajuaga huko huko. Wewe si mchungaji, kuna mizimu tena, usiniingilie. Humjui Mungu kuliko mimi, na mpaka unakufa hautajua kumfahamu Mungu kama mimi. Na wala una urafiki na Mungu wewe kama mimi. Huna na hutakuja kuwa nao. Mimi ni mtu special sana mbele za Mungu Baba. Mimi ni kama Musa tu. Mimi ni kama Joshua. Ni mtu maalum sana kwa Mungu. Maalum sana. Sasa nasema hawa kama kodi wanachukua shilingi ngapi? Asilimia 10,000. Ongeza Mwigulu. Ongeza. Lakini usidokoe. Peleka kule kule tuone Dar es Salaam inameremeta kwa kodi zetu. Tuone hospitali yanameremeta. Tuone mashule yanameremeta. Sio mnapeana posho. MTAZITAPIKA. Ile fedha muichukue iende kwenye mambo yaliyokusudiwa. Iende kwenye mambo yaliyo. Wakidokoa washindwe, sema washindwe kwa sauti kubwa. Wadokozi wa hela ya umma, wadokozi wa mali ya umma, wanaodokoa kodi za wananchi, katika jina, katika jina. Na wasiolipa kodi, sema washindwe. Wasiolipa kodi, wasiolipa kodi, katika jina.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.